Kwa jina naitwa Dr. McFarlane Anasel, kaimu amidi wa shule ya utawala na management kutoka Chuo Kikuu Mzumbe. Chuo kinawaalika wataalamu mbalimbali kutoka ngazi mbalimbali kwa ajili ya kuja kuwaelezea, kuwafundisha wanafunzi wetu na kuwaonyesha katika huko makazini, maeneo ya kazi, huko kwenye kiwanda chenyewe, kwenye industry yenyewe ni mambo gani ambayo kimsingi wanatamani wanafunzi wayapate. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumeweza kumwalika mkurugenzi wa kinga na tiba kutoka Wizara ya Afya ambaye ana uzoefu mkubwa. Kabla ya hapo alikuwa mkurugenzi TAMISEMI na sasa hivi amehamia wizarani. Kwa hiyo ameweza kuwapa wanafunzi wetu kuwaeleza kwa uhalisia afya ya msingi, yaani primary health care ni kitu gani, imeanzia wapi, ina matarajio gani, na wao kama wanafunzi wafanyakazi watarajiwa ni mambo gani ya msingi wajifunze, ni mambo gani ya msingi wakuwe wakiweza kujifunza, na tunatarajia wanavyoenda kwenye maeneo ya kazi wakafanye nini. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu tumeweza kupata zaidi ya wanafunzi 700.
Yangu ni Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa huduma za kinga kutoka Wizara ya Afya. Leo nilikuwa ni miongoni mwa watoa mada kwenye hadhara hii ya wanafunzi na watumishi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe. Huu ni utaratibu wa kawaida ambao unatukutanisha sisi ambao ni watekelezaji wa sera, watengenezaji wa sera pamoja na wenzetu wa vyuo ili kuongelea mambo mbalimbali ambayo yanaonekana kwamba yana changamoto katika jamii zetu. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaongelea zaidi swala la uongozi katika vituo vya kutolea huduma za afya hususan ngazi ya msingi.
Jina naitwa Dr. Ngeleja John Saganya, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa Masters ya Monitoring and Evaluation Mzumbe University. Kwa kweli kwa siku ya leo tunashukuru sana kwa kuweza kupata elimu kuhusiana na governance and leadership. Kwa kweli session hii imetusaidia kuelewa jinsi namna ya kwenda kuongoza katika njia ya afya ya msingi na kuweza kuboresha huduma za afya kwa wananchi.
Naitwa Upendo Mwalusamba, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe. Ninasoma kada ya Monitoring and Evaluation mwaka wa pili, na ninashukuru kwamba nimekuwa ni mmoja ya watu ambao wameshiriki kwenye mafunzo ya Leadership and Governance in Primary Health Care ambayo yametolewa na Dr. Ntuli Kapologwe. Kutoka kwenye mafunzo yake, binafsi nimejifunza umuhimu wa kuboresha uongozi kwenye level ya primary health care kwa serikali yetu ya Tanzania katika kuboresha huduma ya afya ya msingi. Na nimejifunza ni namna gani ambavyo uongozi katika afya ya msingi ukiboreshwa unaweza ukasaidia afya ya msingi Tanzania kuwafikia watu husika, lakini pia kufikia matarajio au malengo ya kuboresha afya ya Watanzania kwa ujumla.